Hujambo, hii ni idhaa yako ya Kiswahili ya Tanganyika TV, moja kwa moja kutoka Baraka Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Julai 11 mwaka 2025, mchakato wa kuboresha mji wa Baraka, hasa upasuaji wa njia kuu Avenue kwa kimombo, umeendeshwa leo hii majira ya asubuhi ya saa 2, ambako meya wa jiji alikuwa akishindikiza wakaaji wa jiji hilo la Baraka kwa ajili ya upasuaji wa habari hiyo katika kata la Majengo. Kwa mazungumzo zaidi tulitaka kuzungumza naye lakini haikufua dafu, maana yeye alisema kwamba hajawa tayari kuzungumza. Tulipotaka kumuuliza pia mkuu wa shirika la raia ambaye alikuwa akimshindikiza meya wa jiji, naye akasema kwamba hawezi kuzungumza, ila leo nimemleta Abubakar Saidi kwa uchambuzi zaidi, na yeye yuko hapa. Habari yako?
Mzuri kaka.
Unaweza kuniambia faida ya avenue kukatwa kwenye kata kabisa ya Majengo ile inaleta nini hasa zaidi sana kwa faida?
Kwangu mimi nikiangalia Baraka kwa sasa ni vile na kama inaitwa vile kwa nini wasizingatie makata? Ndio maana naona kwangu mimi naona vile ni faida kubwa sana kwa yule ambaye alikatiwa ile avenue pale, kwa sababu tukiangalia
Ila usisahau kwamba yeye alisikitika na aliweza kuzikimbia microphone zetu. Unadhani ni nini hasa kilimfanya yeye anachukia na kukimbia kabisa kwenye? Kwa maana alisema mimi nalia. Sasa unasema faida inatoka wapi na wakati alikuwa anasema kwamba yeye analia?
kwangu mimi naona faida itakuwepo wakati wakimaliza kukata. Unaona, kwa sababu na walikata, unajua wanasema udongo na udongo wa serikali. Wewe mwananchi hauwezi kuzuia serikali kufanya mambo yao. Unaona, na wakishaanza kukata ile avenue, kwa sababu tukiangalia watu, kuna baadhi ya watu walisema eti za hapo zamani ulikuwa ukishaona barabarani unaona yani avenue inanyonga kabisa, lakini kwa sasa ukishaona barabarani unakuta watu pale wameshazuia. Ndio maana meya amechukua kikosi wakasema no, wabomoe pale. Unaona, na baada ya wakishaanza kubomoa pale ndio wataona faida sasa nyingine, kwa sababu hii mapembe mbili huku kutakuwa zingine milango, sababu kutakuwa njia, kutakuwa kunapita gari nini, na huku nako watatia zingine milango na shughuli zitaendelea kama kawaida.
Unadhani mwenye nyumba ataweza elewa kwa kirahisi kabisa kwamba pataweza kumletea maendeleo wakati alikuwa akilipisha pale? Unajua kwamba pale palikuwa ni maeneo ambako pako kwa kimombo wanaita strategic. Yaani ni maeneo ambako watu walikuwa wakija hapakuwa panakosa soko wakati wa kupangisha.
Pana.
Na hivi leo wamebomoa takriban mita 4 ambazo wamezibomoa pale. Na meya wa jiji alikuwa amesimama pale.
Ndio.
Yaani kila kitengo ambacho kinahusika na serikali kilikuwepo pale. Na wakabomoa. Basi mama hakuwa na la kusema, akasema kwamba basi kwa sababu imekuwa na akakimbia microphone zetu. Tulijaribu kumuuliza akasema kwamba siwezi kuzungumza. Pengine kwa ghasia hizo nazo zikafanya hata wengine wakashindwa kuzungumza kwenye microphone. Kwa wakasema kwamba sisi hatuwezi kuzungumza, isije kuonekana kama tuna support hili swala, na wakati unajua kwamba ni swala ngumu. Wewe kwa upande wako nadhani huyo mama anaweza kutuelewa kwa haraka?
Kwangu mimi ningeomba mama atulie, kwa sababu ile ilikuwa ni njia hapo zamani, ilikuwa ni njia ile, waliziba njia. Serikali ikaona no, iangalie kisi gani ya kutafuta ile njia pale. Mama atulie, kwa sababu baada ya kumaliza ile upasuaji wa barabara pale, anyway atapata sehemu nyingine ya kujenga vyumba pale na atapangisha tu vile. Unaona, atapata sehemu, kwa sababu tukiangalia sio yetu, hata ngambo kwa waligusa ngambo huko na ngambo huko. Wakishamaliza wakishakata, atapata sehemu zingine huku za kujenga milango, na huyu huku atapata sehemu zingine za kujenga milango huku. Unakuta wanapata sehemu za kupangisha. Na tukiangalia mle ni msantre. No, ni msantre, na kisi ni msantre, lazima atapata watu wa kupanga na kuendesha shughuli mbalimbali.
Faida yako mtazamaji, na wewe mkaaji wa Baraka, pengine unakuwa unahofia kwamba utapigia misele wapi. Hivi mpango mzima wa meya ni kwamba wote lazima zile njia kuu, zile avenue zitapasuliwa. Na una maoni yapi? Namba ziko kwenye screen yako pale, screen yako angalia, utaona namba pale uweze kutoa mchango wako. Aidha unaweza kucomment moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa YouTube, Facebook, hata TikTok unaweza ukaweza kutoa maoni yako. Ndinga zinaanza kupita pale kiurahisi, zitaanza kupita kiurahisi hivi punde, na ilikuwa kazi pevu kweli, watu walikuwepo wengi, lakini unadhani kwamba ule mama amekubali, wote wawili wamekubali ambao wametoka wahanga pale, lakini unadhani itakuwa rahisi kwa zingine nyumba kwa sababu wameanzia pale, pengine wale wanaelewa, wale wengine. Na kuna malalamiko nilisikia kwamba pengine serikali ilikula rushwa, walikula kipande kikubwa sehemu fulani, pengine walikula kipande kidogo sehemu nyingine. Unadhani pale panatendeka rushwa ama wameenda kihalali?
Kwa upande wangu mimi naona ile ni serikali. Sidhani kama kuna rushwa pale. Na serikali siku zote haina makosa ikishamua kitu, kwa sababu huwa ina mikondo yao, ina sheti zao ambao wanatembelea. Unaona? Mimi kwa upande wangu sioni kama kuna rushwa pale. Ni ile tu wananchi aiza wale ambao wanaikaa kwenye ile sehemu wasubirie wamalize kukata, wataona. Unaona?
Naam, kuna mtu alinidokezea kwamba kabla hatujaanza kipindi amesema kwamba kwa nini meya wa jiji akuzungumza, maana aliniuliza, napenda kusikia kenye alizungumza, lakini tumwahidi kwamba pengine kwa wakati mwingine, lakini leo kabisa juhudi zetu zimegonga mwamba. Hakuzungumza, alisema hajawa tayari, angali anafanya kazi, na hiyo kazi inaitwa Salongo, almaarufu inaitwa Salongo. Yani ni kazi ya kila mtu, yeye kama mwananchi wa kwanza wa Baraka, yani mwanakijiji, mwana jiji kubwa la Baraka, yeye kama vile wa kwanza ndio angeanza. Kwa hiyo asingekata kazi afu aende akazungumze kwenye media. Kwa hiyo usubiri kwa wakati mwingine, tutamuita na atazungumza na atasema mambo mengi kuhusiana na mpango wa maendeleo katika jiji la Baraka bila shaka. Vile vile hata kwa mkuu wa Societe Civile Sosive ameweza kusema kwamba pia hawezi kuzungumza kabla ya yeye meya wa jiji. Yani lazima meya wa jiji azungumze, afu anazungumza baadaye, kwa sababu yeye ana malalamiko tosha ya raia. Na katika malalamiko ya raia nao waliweza pia kulaumu kwamba pengine na pengine wangeweza kusawazisha zile barabara ambazo ndugu yangu Abu ameshatoka kusema kwamba hamna cha rushwa chochote kilisemekana pale, lakini ni kwa sababu ya mpango mzima ulichukuliwa na kuna vipimo, kuna tabaka mbalimbali zilipima vile vipimo na wakasema kwamba lazima wakate sehemu ambazo wamenyoshewa kidole na wale waliopima sehemu ambayo pengine hiyo njia kuu itaweza kupitia. Lakini Abu, kwa jiji la Baraka lina kweli wanasema ni mvile vile vile, kwa kimombo wanasema ni jiji. Unadhani muonekano wa Baraka unaonekana kuwa jiji kweli?
Kusema kweli tukiangalia iko inaenda kuwa kuonekana kwa vile, kwa sababu tukiangalia ujenzi, kwenye ujenzi ndio ujenzi watu wanajenga kweli. Kuna magorofa na kuna yani, tukiangalia ngamba ujenzi ni ujenzi wa kisasa. Sio vile Baraka zamani. Tukiangalia mtu ambaye anajua Baraka, yeye anafuatilia Tanganyika TV, ukiangalia ujenzi wa zamani na wa sasa ni tofauti. Watu wanajenga kwa sasa, unaona, sio kama vile Baraka zamani.
Sawa, sio kama vile Baraka ya zamani. Kwa miundombinu ya kiuchumi, unadhani kwamba Baraka ni sehemu salama kabisa ambako watu wanaweza kusema kwa tukimbilie mjini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaishi takriban kilomita 43, kuna wengine wanaishi yani ngambo na ngambo, kaskazini na kusini. Unatumai kwamba wanaweza wakaja kuja kujikita ndani ya mji wa Baraka na kuweza kusema kwamba wanaweza kupata afueni ile ya kusema kwamba tunaishi kabisa miundombinu ya kiuchumi, yani pesa kuonekana haraka, pesa kuwa hivi, chakula kuonekana ndani ya Baraka, vitu hivyo vinatosha.
Ndio. Ndio kabisa. Tukiangalia kuna watu ambao wanajituma kutumika, na kila kazi ina malipo yake, na tukiangalia kila kazi inalipa. Hapa ndani ya jiji la Baraka, ukiwa daristi, ukiwa nani, ukifanya kazi vizuri, ukiwa mtumishi yoyote ule, sehemu yoyote ile, ukifanya kazi vizuri, unalipa pesa yako tu na unaishi vizuri.
Asante. Labda nikuulize swali la kizushi, maana wewe ni mtangazaji mwenzangu, mchambuzi wa mambo ya maendeleo ndani ya sekta mbalimbali. Labda nikuulize tu, kama wewe ungekuwa meya wa jiji, ungemkosoa wapi na wapi katika mambo ya maendeleo? Unge baada ya upasuaji wa zile njia kuu, unaweza ukamshauri akafanya ingine nini ambacho kinaweza kikaleta tena maendeleo?
Ndio tukiangalia ndio ile upasuaji wa barabara pale ili njia iwe ni moja kati ya maendeleo, lakini tukiangalia kuna sehemu zingine ambazo zinaomba kutengenezwa kama vile hapa kwa hapa Malala hapa. Ukiangalia barabara pale kabisa iko ovyo, pikipiki kupita yani ni vigumu.
Kuna watu wanaanguka ovyo sana pale.
Sasa wakati wa mvua.
Ah, okay. Unaona, unakuta yani angejikonsoa tena pale nako hapa, angalie kisi gani ya kutengeneza pale, kwa sababu pale kunasumbua sana raia sana kabisa, unaona. Na vile vile kingine ningependa kukosoa, asiwe mtu wa kufanya vitu yeye wa kujamulia yeye peke yake. Yeye ajue kuna raia, lazima apitie kwa raia, asikie malalamiko ya raia ili naye atende yale ambayo raia inapenda. Unaona, na hapo tutakuwa naye sambamba zaidi.
Ya, kadiri nilivyoona kweli niliona kwamba kuna mpango mzuri ambao ulichukuliwa, maana ni laiti kulikuwa kuna usalama, pengine pangekuwepo wanajeshi kwa ajili ya kulazimisha, lakini nimeona alikuwa na maaskari wawili tu wa polisi kama kawaida yake, kama akitaka kutembea analindwa vile, na alikuwa na raia, alikuwa anazungukwa na raia, hakuna mtu alichukua kitu akampiga.
Ah.
Inawezekana anashirikiana na raia, na kama ana baada ya vile viwanja, uboreshaji wa viwanja vya mpira, mambo mengine, inaweza kuwa ni moja kati ya njia zitaweza kumfanya kuwa meya kweli nguli ambaye anaweza tusisahau kwamba yeye ndo meya wao, ndo wanachukua usukani wa kwanza katika historia ya Fizi kuwa Fizi, wenyewe ndo wanachukua usukani wa kwanza kwa kuwa meya wa jiji, yeye na mkuu wake aliye juu yake, maana yeye ni naibu meya.
Ndio.
Kwa hiyo yeye katika historia ni hivyo. Unatamani waendelee miaka yote katika utumishi wao, kwa sababu kuna vitu huko mbele kunakuja, kutakuwa vitu vya kuboresha pengine katika uchaguzi nini. Wewe unadhani ni kipi kitampa kiki ya kufanya abaki katika uongozi wake? Maana tunamjua anaongoza na anafanya mambo ya maendeleo vile vile katika maendeleo. Unadhani katika meya kubaki nasimama kama meya, kile kilichomfanya yeye kumpa kiki zaidi kuendelea, unadhani inaweza kuwa nini?
Kwanza ni meya ambaye anajituma, na tukiangalia ni mdogo. Yaani mtu ambaye anawakilisha hayupo. Yaani anamwakilisha mtu. Unakuta ile kujituma yake kitu ambacho kinaweza kumsaidia kesho yeye kabaki kwenye ile post yake. Unaona? Mambo kama nayo. Yaani wakati itafikia siku anasema tuchague wengine, ile inaweza katuma naye akabaki pale, na yule ambaye alikuwa anawakilisha na kaondolewa. Mambo kama nayo. Yaani kubadilisha kitu ni kawaida tu.
Usikose kutufuata kila mara, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kwa vipindi kama na hivi na makala fupi kama na hizi kwa ajili ya kujua mambo ya maendeleo yanaendeleaje. Kila siku baada ya masaa mawili tunakuwa tunatusikiliza. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Natumai kwamba tutachambua mambo mengine zaidi sana.
Okay, asante.
Nakukaribisha tena kwa mara nyingine.
Asante.
Mimi sina la ziada, ni kuage kutoka studio. Alamsiki.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.